Bana, duniani kuna mengi sana yanaendelea, lakini hakuna watu ambao wanafuatiliwa kwa karibu sana kama wasanii, waigizaji na watu maarufu, uwe kwenye siasa, uwe kwenye nini, lakini hakikisha unafuatiliwa sana kwenye interview mbalimbali unazozungumza au akaunti zako unazozimiliki kwa simu yako. Sasa leo tunaye mshikaji wetu barozi wa Wizara ya Afya, anazungumzia SHETTA Baba Kaila, amehusika leo kwenye Instagram update. Hii ni Kaskazini Mix. Mimi naitwa Gwamodizo. Bana, SHETTA kama amekuwa kimya sana hivi baada ya ile ngoma yake alomshirikisha Mr Blue pamoja na Juma Jux, ngoma inaitwa Tufanani Nao. Dude lilifanya poa sana kuanzia audio pamoja na video, SHETTA akaminya tu, lakini Wizara ya Afya pamoja na Ustawi wa Jamii wakamuona SHETTA wakasema yes, acha tumtumie mshikaji wetu, ndugu yetu, msanii wetu kutoka Tanzania, wakampa ubalozi kwenye ule mchongo wapiga vita ukatili wa kijinsia Tanzania. Sasa basi, SHETTA kama anaenjoy hivi maisha baada ya kuona kila kitu kinaenda sawa, jamaa husiki kwenye Wasafi Festival wala husiki Fiesta, lakini maisha yanaenda sawa. Kupitia akaunti yake ya Instagram amedhihirisha hivyo mzee, yuko kwenye kipila fulani hivyo, alafu kama amekamata pua kuwaza anaelekea wapi, alafu akaandika unyamwezi fulani hivi kwamba just enjoy where you are now. Sasa nini SHETTA amefanya huo mchongo, tukasema so case lazima tupite na mshikaji, lakini kama ulikuwa uelewi, tambua kwamba kupitia Instagram update, Mnyamwezi SHETTA Baba Kaila, mzee wa ngoma kali kali, mzee wa kutoa korabo mingi mingi, alishapita na kina Tundaman wakina wengi sana mzee, nikisema niorozeshe na kwa zoezi gumu. Sasa amehusika leo kwenye Instagram update. Na sasa hivi anapenda kuitwa afisa au barozi kutoka Wizara ya Afya pale, au vipi eh? Pamoja na ustawi wa jamii. Endelea kupiga vita ukatili wa kijinsia Tanzania. Sasa basi, hii ni Instagram update na Kaskazini Mix.